Niko naye Dan Mugera, daktari ndani ya studio. Karibu sana Dan.
Asante sana.
Good to see you.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika na kukupata hata wewe unaendelea vyema.
Yes. Sina neno, nashukuru.
Aha.
Awesome. Karibu sana Dan.
Asante
Every Thursday is our day to address matters marriage and relationships.
kabisa.
Na tukakubaliana sai kusema kwamba usiku wa manane, but because somebody might ask, usiku wa manane, mlikuwa wapi usiku wa manane?
Aha.
Of course, with all respect to Mrs. Mugera and all that, eh?
Yeah.
But tukakubaliana kwamba tuzungumzie masuala ya expectations nyingi tu katika ndoa, na hizi expectations, matarajio zisipokuwa managed na communicated clearly, ndoa nyingi zinavunjika tu, Dan.
Aha. Mhm. Kabisa kuna matarajio mengi na matarajio mengine ni yale tunayaita unrealistic expectations ambazo watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na fikra ya kwamba mwenzake anaweza kutatua ama kufikia matarajio haya pasipo na fahamu ya kwamba matarajio haya saa zingine ni ndoto tu, lakini haiwezekani kuweza kuyafikia.
Yeah. Ni ndoto. Yeah.
Moja ya haya matarajio ni ile hali ya kwamba mpenzi wako atakuwa na wewe kila mara na kukufanya wewe ufurahi, make you happy every time.
Ah. Make you happy.
Haiwezekani.
So your happiness ina depend na yule mtu mwingine.
Sasa wewe unataka tu yule mwenzako ndio akufurahishe, hawe na wewe kila mahali kila mara na akufurahishe wewe. Kwa wale ambao hamujaoana ama wengine mnachumbiana, muko katika mawingu hayo ya bahati nasibu, haiwezekani. Na wale walio kwenye ndoa wengine mtapata kwamba mtafaruku mkubwa na mavurugano yanayotokana yaliyo katika ile ndoa yanatokana na wewe kutarajia sana kwa kiwango kikubwa ya kwamba mwenzako ndio atakaye kufurahisha wewe.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Lakini sasa Dan, tukisema kwamba usitarajie kufurahishwa na mwenzako, then somebody might ask, eh?
Sijasema usitarajie, kutarajia ya kwamba atakufurahisha kila mara, kila wakati, ya kwamba yani sasa inakuwa pale furaha yako iko connected na huyu mtu, ya kwamba yeye ndiyo chanzo cha furaha yako na mwisho wa furaha yako.
Oh, kila wakati. Yes.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani mimi nikufurahishe kila siku kila mara, haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Jambo lingine ni kuwa na ile hulka ya kwamba mwenzako atajua shida yako wewe ama kile unachotarajia ama unachokitaka bila wewe kuongea naye. Ya kwamba utasikia katika ndoa ama katika, kwani wewe huwezi kufikiria uone kwamba nahitaji kitu hichi na hichi?
That's rude, actually.
Unaona? Kwani wewe huwezi kufikiria? Kwani wewe huwezi kuhisi nahitaji?
Kwamba nahitaji kama mume wako, as your husband, as your wife. Yes.
Sasa hii ni chanzo cha shida nyingi katika ndoa.
Yes.
Ikiwa una jambo unataka mwenzako afanye, mwambie. Usingoje ati yeye atahisi, maanake inatoa hulka nyingi zisizo na maana na dhana ambazo hazistahili, alafu mavurugano mengi mengine ya kitoto tu yanaingia katika ndoa, ya kwamba wewe unihisi.
Yeah. Yeah. You don't feel me, baby. You don't feel me.
Sasa ni kuhisi, si uongee.
Ni ukweli.
Ni nini unachokihitaji, mabadiliko gani ungependa, na ni kitu gani ungependa tuweze kufanya.
Yeah.
Hiyo ni nyingine ambayo inaleta shida kubwa katika ndoa zile za watu wengi,
Yes. Yeah.
na unapata kwamba watu wanaingia katika shida nyingi tu kwa sababu ya kutaka mwenzake afikirie vile anavyofikiria.
Yeah.
Alafu nyingine ni kwamba wewe uko katika ndoa ama mahusiano na unataka mahusiano yasiyokuwa na panda shuka, yaani hakuna ugomvi.
Yes. Ah, wataka smooth, smooth.
Unasikia mtu anasema mimi nimetoka katika yale mahusiano, hii ndoa nitaiacha maanake ugomvi hauishi.
Yes. Aha.
Kila ndoa lazima iwe na ugomvi.
Lakini zingine zinazidi.
Kila mahusiano lazima yawe na ugomvi.
Lakini mengine yanazidi, Dan.
Sisemi ya kwamba basi ni 24/7, 365 days in a year.
Yeah.
No, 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 no. Lakini ukitaka hati ndoa iwe na perfection, yani hakuna mawaa, hakuna ugomvi, nyinyi ni couples ambao hamugombani, muko sawa, hamutofautiani, siku moja hiyo ndoa itaisha ama hayo mahusiano yataisha pap ghafla, kwa sababu mahusiano ya kisawa, ndoa ile halali ambayo ni ya kweli, hakukosi kutofautiana, hakukosi ugomvi.
Yeah. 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 All right.
Shida kubwa ni jinsi gani tutasuluhisha ugomvi wetu, jinsi gani tutasuluhisha malumbano yetu.
Yeah, yes.
Lakini si kwamba hakuna malumbano, hakuna ugomvi, yapo, lakini jinsi gani sisi tutakavyosuluhisha.
Yapo.
Maana katika kusuluhisha ndio inathibitisha ule kukomaa kwenu na jinsi gani ndoa nayo itaweza kukomaa, kwa sababu walio ndani yake wamekomaa.
Yes. Aha. Aha. Hebu kidogo nipeleke mawazo kwenye specific examples hapa, Dan. Na nitazungumza kama mwanamke ambaye kidogo huwa tunazungumza na wanawake tu na tunapata kuelimishana na pia kufahamishana. Kuna baadhi ya wanawake ambao tukiingia katika ndoa na hasa mwanamke ambaye pengine amekuwa na baba ambaye ni very strong ama baba ambaye kidogo amekuwa absent. Ukiingia katika ndoa unatarajia sasa mume wako acheze ile role ya baba, father figure. You are looking actually for a father figure in a husband. Na yule mume wako asipochukua majukumu ya kuwa kama baba kando na kuwa mume, unahisi kwamba hii ndoa alini short change. Sikupata kile nilitarajia. Yeah.
Hiyo inakuja sana haswa kwa sababu ya ile hali ya kutarajia ya kwamba mwenzako, haswa mwanamke kama anamwangalia mwanamume kama baba, ya kwamba ataweza kutimiza kila hitaji lake.
Aha.
Haswa kama ulikuwa na baba ambaye alikuwa anajukumika sana. Utasikia wanawake wengine wanasema hata mbele za mume, my father, you know, he used to do this.
My daddy.
Alikuwa anafanya hivi, alikuwa anachukua out, alikuwa ananunulia simu sijui aina gani, sijui alikuwa alinunulia gari nikiwa year 1 university.
Yeah.
Huyu sio baba yako, tafadhali.
Si baba yako.
Huyu ni mume wako ama huyu ni mchumba wako.
Ni ukweli. Yeah.
Sasa ukija na hayo matarajio ya kutaka, na wengine inatokana na kwamba walikuwa na baba ambao walijukumika sana ama waliwatelekeza, na kunao wengine ambao baba hakuwa.
Aha. Yes. Aha. Absent father.
Na kama alikuwa basi alikuwa haonekani. Kwa sababu hiyo kuna vacuum inatokea pale ndani ya mwanamke ya kutafuta baba. Na wengine imewadhuru, maanake wamekaa katika mahusiano mbali na kwamba kuna hali mbaya sana pale katika yale mahusiano, lakini kwa sababu anamtazama yule mwanamume kama baba.
Yeah. Yeah.
Unajua baba anaweza kuwa mkali hata akakuchapa.
Yes, true.
Unaona, mtu anakaa pale pale katika ndoa.
Aha.
Sasa matarajio haya yote, aidha kwa upande huu mwingine ama upande huu mwingine, bado ni vibaya. Maana utatarajia kwamba mtu atakuwa kama babako na hawezi kuwa kama babako.
Yeah.
Maana na hii inatokana kwa sababu watu wengi wanapotafuta mchumba hiyo hawajui, lakini inherently ndani yao unapata kwamba mwanamke anaangalia zile features za babake. Saa zingine ni maumbile, na pia saa zingine anaenda hata kuangalia maumbile ya nje.
Mtu afanana na babake. You're looking for your father.
Utapata kama babako ni mrefu, unapata mtu anaanza kuvutiwa wanaume warefu.
Na wanaume warefu. Yeah.
Unaona, anaanza kuvutiwa na wanaume warefu.
Aha.
Unaona, kama babake alikuwa ni mtu wa authority pale, akija pale nyumbani anatafuta mwanamume ambaye anakaa.
Yes.
Kama babake utapata kwamba alikuwa laid back man ambaye anawadefend sana hata wakifanya makosa, anaanza kutafuta mwanamume ambaye yuko na personality kama hiyo. Inherently yeye hajui, lakini ndani yake anavutiwa na vile vile wanaume nao pia hujipata katika ile hali ya kutafuta mwanamke ambaye anafanana kwa kiwango kikubwa na mama zao.
Yeah. Na mamake.
Unaona, kama mama yake alikuwa mpishi mzuri, alikuwa anatunza nyumba, alikuwa mama ambaye yuko very responsible.
Yeah.
Unasikia anatafuta mwanamke kama huyo aliye na features ama ile personality, maumbile kama yale ya mamake.
Aha. Ya mamake.
Sasa shida inakuja hivi, ndio unapata mtu ambaye yuko hivyo, Na mwanamume naye anapata mwanamke ambaye yuko hivyo, lakini sasa unakaa katika kile kiwango ambacho hutaki mabadiliko, na huyu mtu atabadilika.
You don't want change.
Ukweli wa mambo ni kwamba mtu atabadilika katika ndoa, na hiyo pia ni sababu moja ya shida ama malumbana katika ndoa. It's an unrealistic expectation. Mimi kukuangalia na kuona kwamba hautabadilika, nataka tu uwe vile vile ulivyokuwa.
Ukinipata nikiwa msichana wa 20 years, you want me to remain the same?
Yes, yeah. Unataka tubadilike vile vile, mawazo yako, mtazamo wako wa kimaisha ubakie vile vile.
Hata maumbile.
Maumbile pia wengine wanatarajia mtu abakie vile vile.
Yes.
Sasa haiwezekani. Alafu sasa ndo unapata uko mbele. Mimi najua ndoa fulani ambayo iliharibika kwa sababu mwanamume alifika mahali aongei na hataki hata kujamiana na mke wake. Mke anashindwa shida iko wapi, lakini yule jamaa
Yes. Yeah.
alipotuma mtu yule mwanamke ndugu aje amuulize vizuri, jamaa akasema, unajua mimi huwa napenda wanawake wembamba, na alipomwoa mke wangu alikuwa mwanamke wembamba. Sasa saizi ona, sasa huyu saizi ashakuwa big size.
Anapenda petite. Yeah.
Sasa mimi kila nikimwangalia sasa hayo ya nje na pia yana tabia yanafanya watu wanaingia katika ile unrealistic expectation.
Yes. Expectations. All right. Juzi juzi tu, I think hata ni jana nilikuwa na mdahalo Dan na wasikilizaji wangu hapa Radio Maisha, na kidogo kukawa na mtu ambaye alichangia na kusema kwamba between the ages of 21 and 27 wale vijana ni waite, yes, ni vijana ndio wakati mwingi wanavutiwa na wanawake ambao wamewazidi kwa umri, older women between the ages of 21 and 27, na ati kwamba ni kitu natural for a young man to be attracted to an older woman.
No.
It is not, eh?
Mimi nimeona watu wanaongea hivyo lakini hawajasoma.
Waliniambia ni ukweli.
Sasa unajua saa zingine sisi ambao tumewavulia njuga masuala haya na kuweza kusoma juu ya mambo kama haya, hatuwezi sema kwamba ni automatic kwa kila kijana.
Yes. It's not.
Na
Nilishikwa na kiwewe.
utapata ya kwamba wale ambao utapata wanakuwa na tatizo kama hilo, ukifuatilia wanasaikolojia wanasema kuna kitu inaitwa Oedipus complex.
Yes.
Kule nyuma, ona walipokuwa katika umri wa mtoto mchanga mpaka miaka 12, lakini haswa miaka 6 8, unapata kwamba mtoto wa kisichana huvutiwa sana na mamake na babake.
Between the age of 6 and 8 years. Yes.
Yes, hapo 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 4 years to hapo 8 utapata kwamba mtoto msichana anavutiwa sana na babake, manake yule ndo mwanamume wa kwanza, unaona.
Yes. Yeah. Aha. Aha. Yeah.
Alafu mtoto wa kijana anavutiwa sana na mamake.
Na mamake. Yeah.
Sasa pale ile balance ikikosekana wakati ule, wanasaikolojia wameweza kuangalia kwamba anaweza kudevelop behavior pattern ya kwamba yeye anavutiwa na wanawake wakubwa anapokuwa kijana ambaye ana, kwa sababu ile vacuum haikuwa fulfilled wakati ule, unaelewa?
Aha. Aha. Yes.
Ile vacuum haikuwa fulfilled wakati ule. Pengine alikuwa akifanya hivyo, unasikia wewe wacha mambo ya kike, mbona unakwenda hapo unaugandama mama yako kila mara, unaona? Ama kwa msichana anaambiwa wewe kuwa msichana, wachana.
Toka bedroom ya babako, toka.
Ehe. Sasa hiyo shida pia inaweza kuja kufanya sasa msichana pia mdogo anavutiwa na watu wazima, wazee, ambao ni umri mkubwa kumliko kwa mbali.
Yes. Yes.
Unaona?
But it's not automatic.
Sasa it's not automatic.
Yeah.
Malezi na pia mtu kujigundua, self awareness inaweza kumfanya yeye agundue ni shida gani.
Aha.
Na nimesaidia watu ambao walijipata katika hizo shida, wanawake na pia saa ingine wanaume, alafu wanagundua kwamba kuna vacuum fulani ambayo hata nikitafuta wanawake watu wazima hawataweza kunifulfill. Unaona? Sasa hiyo ndio hali, lakini sio automatic hati kila kijana miaka 21 27. Mimi sikuwa katika hali hiyo mimi mbona.
Actually, I wanted to ask you.
Yeah, mbona mimi nikiwa manake nimeoa nikiwa katika huo umri, nikiwa miaka 26 ndio nilioa.
Oh. Yeah.
Nilichumbiana kwa miaka 4 na wakati huu mbona sikuwahi kuhisi.
Okay. Kuvutiwa na jimamas.
Sasa hizo ni Hulka ambayo si ya ukweli. Unaona? Inatokea kwa wanaume wengine na unapata kuna shida moja ama mbili. Wengine hata si kwa sababu kwamba hakukuwa na balance walipokuwa wanakuwa, walikuwa tu na mama anayewapenda tu sana kama kijana wake. Lakini unapata kwamba huyu anatafuta mfuko.
Anatafuta hela.
Yeah, anatafuta hela. Unaona, it has nothing to do with vile ambavyo ndani yake ana feel. Lakini it has everything to do with needs zake kuwa met. Kuna vijana wengi ambao kwa shida moja ama nyingine leo hawataki kufanya kazi, hawataki kujukumika kama vijana wa kiume, kujituma, kuchukua responsibility, kwa sababu wewe ukizaliwa mwanamume ujua ya kwamba itabidi upambane. Unaona? Sasa kuna vijana ambao hawataki hiyo. Sasa anaona nikipata jimama ambalo limenawiri kifedha na kila hali, sasa yeye anasema atakuwa na provide ile mambo mengine na yule mama naye ana provide ya mambo mengine. Na kuna wanawake ambao pia ni watu wazima wameingia katika hiyo shida.
Wanapenda. Aha. Tumesema kama uko na maswali ambayo ungetaka kuuliza pale, of course the line is open 0719012700, tukizungumzia matarajio ambao wewe mwenyewe unajua kwamba haiwezekani, msikilizaji. Okay, wacha tusikie umama rafiki yetu anasemaje. Sylvia darling.
Hey, nakuaje toto la mama?
Niko fresh.
Najua nisipoongea nawe kichwa itaniuma.
Aki najua hata mimi nakumiss.
Okay, sawa, wacha tuingie kwa mjadala ama kwa maoni.
Yes.
Tuseme sasa wale watoto ambao wamelelewa na wazazi wa kipekee yao. Kwa mfano mtoto amelelewa na baba. Akakosa kuwa na mama. Na ni mtoto wa kiume. Sasa atafanya aje ndio ile hisia pale mbele isikuje kumshika? Sababu si unaona kuna wale watoto wamelelewa peke yao na unasema age ya 6 to 8 hapo kuna anabadilika kwenda kwa mamake ama kwa babake.
Nimependa swali. Asante Sylvia, thank you so much. Huh?
Haya, kwa na siku poa.
Asante, utajibiwa tu papa hapa naye Daktari Mugera. Radio wacha tuangalie mwingine hapa Dan kidogo tu. Good morning.
Kita mama.
Ni aje?
Niko poa. Wacha mimi niongee na Dan Mugera.
Yeah.
Dan Mugera.
Yes.
Jambo ndugu yetu.
Nashukuru.
Mimi niko salama pia. Niko na brother alioa mke na mtoto. Lakini huyo mwanamume hataki kuwajibika sababu anajua huyu mtoto one day one time atakuja kumtoka. Lakini mkeo anamwambia kama umenipenda unipende na mtoto wangu. Okay, Dan Mugera, hebu shauri huyu brother afanye nini, ama ushauri huyu sister afanye nini, sababu kweli mtoto yuko pale, lakini mwanamume hataki kuwajibika sababu amesema nimeona watoto wengi sana tunawasomesha, finally wanaenda kutafuta mababa zao. Mimi sitaki kusomesha wao, wajibika kama wewe. Sasa shida kama hii itatatuliwaje ndugu yangu?
Asante. Asante. Maswala mazito. Dan, sijui tuchukue mwingine alafu watatu tu and then tuweze kuendelea. Okay, Radio Maisha. Hello. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Jamani, simu imeenda through. Yes, Dan, we can focus on those two.
Sasa tukianza na huyu wa mwisho.
Yeah.
Haya yote yanakuja katika makubaliano. Makubaliano yalikuwa vipi? Huyu mwanamke aliyemwelezea kwamba niko na mtoto. Na huyu mwanamume alikubali ya kwamba akimwoa huyu mama itabidi pia ajukumike kama baba kulea yule mtoto.
Yeah.
Sasa shida yake huyu ana operate na dhana suspicion kubwa kwa sababu ya mambo ambayo anayaona katika jamii.
Yeah.
Lakini hasemi na wale watoto ambao walilelewa na watu ambao si baba zao wa kuwazaa, lakini wanawaheshimu na kuweza kuwaona wao ndio kama baba zao.
Yeah.
Wako tu wengi.
Wengi.
Na nawajua ambao wamelelewa na baba wa kambo, lakini anamheshimu yule kama babake.
Yes.
Hata unapata kitambulisho chake hata kimeandikwa na jina la yule mzee. Naona sasa yeye akiwa ameamua, unaambiwa ukiavulia maji nguo lazima uwe tayari kuyaoga.
Yeah.
Sasa lazima ajue ya kwamba anamweka yule mama katika kiwewe. Maanake kama kuna watoto wengine pale anapanda mbegu mbaya ya ubaguzi. Na huwezi jua yule mtoto kesho atakuwa nani.
Yeah.
Na nimeona tu wengine hawataki kujukumika hivyo.
Hawataki kulea mtoto ambao si wao, alafu kesho ndo anakuja kuenuka yule, anakuwa ndio nguzo katika ile jamii.
Ni ukweli.
Sasa wataka na yeye pia akubague Sasa huyu jamaa huyu rafiki yangu aende amuulize huyo ndugu yake.
Ama watakaje?
Wataka na yeye siku moja huyu mtoto Mungu akija akimbariki, akubague wewe kama baba yake. Aona, ashughulikie tu mama yake. Ama ungependa akuchukulie wewe kama baba yake? Manake watadai tu kwamba bado alilelewa katika nyumba yao, lakini hakushughulika na yeye.
Ndio kweli.
Kwa hivyo mimi naambia wanaume, saidia huko mbele mbele, Mungu atajua. Manake yule ni mtoto saizi, hajielewi. Wewe mlee yule mtoto, alafu Mungu atatenda huko mbele mbele. Asipokuja akaenda kutafuta babake, utakosa baraka zako kutoka kwa Mungu. Manake ulisaidia, ulitenda kazi kwa mtoto ambaye hakuwa mtoto wako, lakini ukamlea kama mtoto wako. Maana kuna watoto wengi tu hawana baba hapa nje. Na wewe umepata fursa ya kuwa baba kwa huyu mtoto. Na akienda kule mbele na kukumbuke, basi bado ni mwanayo tu. Na mtaweza kufurahia pamoja.
All right.
Ile swali lingine sijui kutoka kwa ile mama alikuwa anasemaje vile.
Yule Sylvia anasema kwamba kwa mfano kama wewe ni baba unalea watoto ambao pengine mama yuko mbali, so kuna gap ya mama. What do you do kama baba so that wale watoto wakifika umri fulani wasifeel kwamba wanavutiwa, so the lack of the mother figure. Yeah.
Yeah, saa zingine inafanyika hiyo, lakini haswa siku hizi naona watu wanakaa kivyao sana. Unajua tulipokuwa tunakuwa kulikuwa na wajomba, kulikuwa na maaunt, unaona? Na ilikuwa unatangamana na hawa sana and they used to play a very big role. Mimi sikulelewa na baba. Nilelewa na mama tu peke yake, lakini my uncle, one of them played a role like a father to me, unaona? Ilikuwa naenda kule nakaa na yeye, na kulikuwa tuna watu wengine watu wazima kanisani wanajukumika sana kunipatia mawaidha, kuhakikisha kwamba wanagundua vipawa na kunitia motisha. Kwa hivyo katika jamii wako watu kama hao ambao wanaweza kumentor hawa watoto. Wanaweza kuwa ni watu wa jamii na hata pia labda ni marafiki. Unaona, wanaweza kumentor mtu anaona talanta fulani, ama wewe unakuwa intentional. Nimeona wamama wakija hata wakileta watoto wao kwa coaching katika hii the Africa Center for Public Speaking yetu, unasikia mama anasema ningependa huyu kijana wangu kuwe na coach mwanamume, kwa sababu huyu kijana babake yuko mbali. We want him to see a father figure. Unaona, mtu ambaye atamsaidia, mwanamume mwenzake atamsaidia in his thinking. Sasa unapata tayari wamama wameanza kugundua umuhimu wa kucreate hiyo balance. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe pia awe na hiyo intention. Unaona, saa nyingine anaweza peleka yule kijana kwa uncle yake, unaona, aweze kulia pale, ama saa zingine yule msichana anapelekwa kwa uncle yake. Of course, dunia watu wanasema maisha yamekuwa mabaya, lakini haijalishi kwamba haijamaanisha kwamba hakuna watu ambao wana nidhamu, wana integrity, na anaweza chukulia msichana wa mtu wa dada yake kama msichana wake na kumlea yule msichana akiona father figure pale katika ile nyumba.
Ni ukweli. Aha.
Kabisa.
All right. 0719012700. Tumesema kwamba tunachukua tu swali moja for now because we have 5 minutes to go, msikilizaji. Kama kuna swali ambalo ungetaka ujibiwe kabla Dr. Mugera aweze kuondoka studio. Radio Maisha, hello, guten Morgen.
Hello.
Yes, morning.
Morning.
Niambie.
Okay, sasa mimi niko na shida tu hapo hivyo kwa kushughulikia watoto. Niko na huyu mwanaume tu amenioa for the last one year. Niko na watoto wawili. Mmoja ako 4 years ambapo alifaa aingie shule Januari. Whereby akuingia juu nilijaribu kuongea na huyu mwanaume akaniambia hana pesa. Kufika term 2 pia nikamwambia akaniambia hana pesa. Sasa imefika sasa bado namwambia hana pesa, na mimi bado niko na mtoto mwingine mdogo ambaye ako 1 year sasa hii. Sasa mimi nafanya tu kazi ya beauty, nimeandikwa mahali tu kuhustle ukipata kidogo. Sasa imefika mahali kwa nyumba hata chakula peke yake hanunui, ni mimi anaangalia. Kitu kikosekana kwa nyumba anakwambia hakuna kitu. Ukimwambia mimi sina pesa anakwambia unataka nifanye aje? Na niko na watoto, so hakuna kitu anashughulika juu hao watoto si wake. Sasa mimi nimejaribu kumuongelesha nimeshindwa, imefika mahali hata mimi mwenyewe nimeshindwa nitafanya aje.
Yeye mwenyewe ako na kipato, ako na kazi.
Sasa Ako na kazi ndio, huwa anapata pesa, lakini sasa sijui zinaenda wapi. Anaweza kuja tu akwambia niko na 100.
Alikuoa, alikuoa na watoto?
Na ukiuliza wenye Yeah.
Alinioa na watoto na akashughulika, but by then ilifika tu time akaacha. Kwanza ilifika tu time ya mtoto kuingia shule. Mpaka sasa hajaingia shule juu ananiambia tu kila wakati hana pesa, hana pesa. Sasa ni mimi tu.
All right. Hebu nikuulize mam, kabla uondoke, kabla upatane na huyu mwanaume, si bado watoto ulikuwa nao, ulikuwa unawalisha?
Yeah, nilikuwa na manage.
So ulikuwa unatarajia kwamba mambo yatakuwa tofauti ukiingia katika ndoa?
Nilitarajia mambo yatakuwa tofauti juu hata venye niliingia kwa ndoa nikajifungua, juu alinioa kama niko na mimba ya miezi 8.
Yeah.
Sasa nilikuwa na kazi, lakini venye nilijifungua nikafutwa kazi, sasa ikabidi nikae kwa nyumba.
Asante mama, wacha tusikie Daktari Mugera anasemaje. Wakati mwingine Dan, hata kama tunasema kwamba si kuvunja ndoa, sometimes you ask yourself, really, do you really need to be in this kind of marriages? Sure. Tuseme tu kweli.
Kama vile nilivyosema kwamba moja ya jambo ambalo linaleta mvurugano sana katika ndoa ni kutarajia kwamba yule mtu mwingine hatabadilika. Atashika msimamo ule ule na maneno yake. Unapata hawa walielewana. Na mapenzi kuna njia fulani ambayo saa ingine wanasema inafanya mtu kuwa kipofu. Unaona, na mtu anaweza kuahidi mambo mengi sana.
Yeah.
Nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Yeah.
Unamwambia lakini hautabadilika kama wanaume wengine, anakuambia mimi nakaa kama nitabadilika kweli.
Vile nakupenda aki, the way I love you. Yeah.
Alafu sasa wacha kiumane.
Yeah.
Ndio unakuja kugundua sasa consciousness yake imerudi, anaona watoto si wake. Anasahau ile ahadi aliyopeana.
Mzigo ni mzito.
Alafu saa zingine mzigo unakuwa mzito, anaona ya kwamba huyu mwanamke yuko na kipato, kwa nini asisomeshe watoto wake? Sasa mwanamke anajiuliza, nilikuja hili tusaidiane.
Yeah.
Naona tulikuja wawili ili tusaidiane. Naye pia aliingia kwa ndoa kwa matarajio.
The man now.
The woman.
The woman, yes.
Aliingia kwa ndoa, alikuwa anasomesha watoto wake peke yake.
Yes.
Lakini aliingia kwa ndoa kwa matarajio ya kwamba kama mwanamume ananipenda, atapenda na watoto wangu na atasomesha watoto.
Yes, alisema hivyo.
Alisema hivyo.
Yeah.
Na yeye pia akaingia na matarajio hayo.
Yeah.
Sasa unapata kwamba imefika mahali hii hali ya watoto na shule ndio imekuwa kizungumkuti. Mpaka inaharibu zile hali zingine za mapenzi. Unaona? Na ndio sasa ningetaka wao wawili watafute mshauri na saa. Waende waweze kushauriwa. Naona jinsi gani ya kucreate balance.
Yeah.
Sababu mwanamume anaweza kusema mimi kipato changu litarajia kita increase. Nalipa nyumba. Na nalipa pesa ya chakula hapo.
Yes.
Huwezi kunisaidia kusomesha tu watoto na watoto ni wako.
Lakini umesikia Dan, hata akija kwa nyumba anasema ako tu na 100 peke yake. He has 100 bob. Watoto ni wawili. Mama amelemewa. Na kile ambacho kinaudhi kidogo ni kwamba sasa hii hali ina affect mpaka destiny ya huyu mtoto. Hajaenda shule tangu Januari. Anakuwa mkubwa. Yes, the kid is not going to school.
Oh, na yeye pia alipoteza kazi.
Alipoteza kazi because ya ujauzito, ameolewa. Na aliolewa akiwa na mimba ya miezi 8. Na huyu baba akimtongoza, aliona ako na mimba. Akasema njoo.
Akasema wanasema watoto hawana makosa.
Tabia mbaya. Hawana makosa.
Watoto tutalea.
Watoto ni baraka.
Watoto ni baraka.
Exactly.
Kila mtoto anakuja na sahani yake.
Na sahani yake. Sasa sahani hata haipo.
Mpaka yule mtoto aje ndio ugundue kwamba school fees yake kumbe hauna.
Hauna.
Unaona?
Yeah.
Sasa ndio nasema wanastahili kutafuta ushauri. Unaona? Kwa sababu hii itawapeleka mahali pabaya sana. Itawapeleka mahali pabaya.
Yeah.
Manake inakaa ni kama huyu jamaa either mambo yameenda vibaya ama amebadilika. Na jambo lingine ni kwamba either alipenda huyu mwanamke kwa sababu pia alikuwa na kazi.
Aha.
Unaona?
Because mwanamke alikuwa na kazi.
Alikuwa na kazi. Sasa akajua hata mimi nikishindwa pengine kunioni hivi, pengine nitalelea watoto. Lakini tuangalie balance pia ya ukweli wa mambo. Yeye ajitokeze aweze kusema kipato changu ni hichi. Ni kidogo, naweza kulipa nyumba, naweza kuleta chakula. Lakini hichi kipato hakiwezi kunifanya mimi niweze kusomesha mtoto. Kwa hivyo naomba na wewe utafute kazi ili tufanye nini?
Tusaidiane.
Tusaidiane.
Yeah.
Sema tu ukweli.
Yeah.
Unaona? Kuliko kusema nina 100 tu. Sasa nani ankuuliza?
Jamani.
Nani ankuuliza?
Unajua kuna watu nao pia wana mambo mengine ya ajabu sana. Sasa wewe nani ankuuliza kama una 100 ama umebakia na 50?
Hakuna. Hakuna.
Sisi tunachoongea hapa ni mpangilio. Maana yake 100 haiwezi kulipa school fees, lakini pengine 100 ikiwekwa kila siku for the next 3 months inaweza kulipa fee.
Itakuwa 9,000.
Itaweza kulipa fee kabisa.
Dan Mugera, so tumshauri mama rafiki yetu hapa kwamba kabla afikirie kuchukua hatua pengine ya kuondoka, watafute mshauri nasaha.
Watafute mshauri nasaha unawaongee juu ya yale mambo. Watu wengine ni perspective. Unaona, they need a better perspective and awareness, kwa sababu wale watoto wanamjua yeye kama baba.
Ni ukweli. Dan Mugera, always a pleasure.
Watu wanapitia shida hapa nje yani, lakini Mwenyezi Mungu yuko na pia wakitafuta usaidizi wataupata.
Ni ukweli. Tunashukuru sana Dan kwa muda wako. Simu bado zinakiriza, naona kina Baba Sofi wanatutafuta, lakini muda wetu ndio Baba Sofi kutoka Nakuru.
Asante. Baba Sofi. Okay.
Wanatutafuta lakini sasa muda wetu ndio huo. Sidhani kama juma lijalo nitakuwa hata lile juma lingine.
Kwa hivyo tutachukua mapumziko.
Yes.
Asante.
Tutulie, then tukirudi tutazungumza na Wakenya.
Asante.
Asante sana Dan Mugera. Thank you.